Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto nguo mpya ya ndani. Pengine umenunua nguo mpya ama umejikuta umevaa nguo mpya katika mazingira yale ya njozi. Huwa ni ishara ya hatua mpya katika mahusiano. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine ni mtu ambaye ulikuwa unaishi peke yako, ama tunasema ulikuwa unaishi pasipokuwa na mahusiano, ama pengine ulikuwa na mahusiano lakini katika hayo mahusiano ukaja kubadilisha, na mahusiano hayo ambayo umebadilisha yakaweza kukupa hatua mpya, ama tunasema yakaweza kukupa fursa ya wewe kuona mambo mengine ya kimaendeleo zaidi, ama tunasema mambo mengine ya kuweza kuyafanikisha lakini pia kuyatimiza, kama vile ndoto na malengo tofauti. Lakini kubwa zaidi katika upande wa mahusiano ni kwamba umepata mtu ambaye anakupenda, anakujali, lakini pia anakutimizia kila kitu ambacho unakihitaji katika mfumo wa maisha yako, lakini katika hali ya kupambana na jitihada kubwa, jambo ambalo ni zuri, linaashiria kwamba umepata mahusiano ambayo yanakuwa ni bora, kitu ambacho ni kizuri zaidi, lakini pia utapiga hatua mpya kutokana na mahusiano ambayo unakuwa umeyapata. Lakini pia mahusiano hayo yanaonyesha ni kiasi gani yamepiga hatua mpya katika mfumo wa maisha yako, ama tunasema ni mahusiano ambayo yamekujenga na kukuimarisha katika mazingira tofauti tofauti. Lakini pia huambatana na ishara ya kupokea taarifa zenye mfanano na mazingira yako. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna taarifa ambazo unaweza ukawa umezipokea, ama tunasema kuna taarifa ambazo unaweza ukazipokea zikaendana na yale mazingira ambayo pengine unakuwa ukiyaishi ama kutenda jambo fulani. Inaweza ikawa ni mazingira yale ya kazi, inaweza ikawa ni mazingira yale ya kifamilia na mambo mengine ya kijamii, jambo ambalo pia litakupa uelewa ama litakupa ufafanuzi dhidi ya mazingira ambayo unakuwa ukiyaishi, ama tunasema dhidi ya mazingira ambayo unakuwa ukitenda shughuli mbalimbali na majukumu tofauti. Lakini pia huambatana na ishara ya wakati wa furaha. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna wakati ambao unaweza ukaja hapo mbeleni wa heri, na wakati huo utakufanya wewe kuwa na hamasa kubwa sana, lakini pia utakufanya wewe kuwa vizuri katika mambo tofauti, huku ukijituma, lakini pia ukiongeza jitihada, lakini pia ukizidi kufungua fursa mpya katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kuna kitu ambacho unakuwa umekiona tayari. Lakini licha ya hivyo, pengine hata ni maisha yako ambayo unaishi sasa, kuna mazingira yale yote ya furaha ambayo ipo na umekuwa ukimudu furaha hiyo, lakini pia umekuwa ukifurahia zaidi furaha ambayo imekuja katika mfumo wa maisha yako, lakini pia furaha hiyo imetengeneza mazingira mazuri yawe kuwa na amani, kuwa na upendo, kuwa na chachu katika hali ya kutimiza wajibu ama kufanya mambo tofauti, jambo ambalo ni zuri na laheri kabisa. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu, muombe Mungu, lakini pia yeye atakusaidia, lakini pia atazidi kuimarishia mfumo wa maisha yako na kuweza kuona siku zako zikiwa njema na baraka tele zikiwa juu yako, ama tunasema dalili kubwa za mafanikio zikiwa juu yako. Nikushukuru sana. Hii ni JiPe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki sana.